Mwanafunzi wa darasa la nne katika shule ya msingi Chuno, Saidi mwenye umri wa miaka 11 amekutwa amejinyonga katika nyumba aliyokuwa akiishi na bibi yake mtaa wa Chuno, Manispaa ya Mtwara Mikindani. Akizungumza mjumbe wa serikali za mtaa huo ambaye pia ni kaimu mwenyekiti, Fatma Mfaume amesema tukio hilo limetokea Jumanne ya tarehe 17 baada ya mtoto huyo kukutwa katika moja ya chumba akiwa amejinyonga, huku mjomba wake akisema amepata taarifa za tukio hilo baada ya kuitwa na mama yake mdogo.
Alipoingia bandani huku wazazi wake hawana habari, bibi mtu hana habari, wala babu wa kufikia hana habari, na wala jamaa zake wengine hawana habari. Kumbe ameingia ndani mule peke yake, amechukua hiyo kamba akala elia juu akalinani. Sasa kamba ile ilishakuwa nyembamba kwa uzito wa binadamu, ndio ikakatika, akadondoka chini. Akadondoka chini. Asubuhi walipokuja kuja, mtoto mtoto, bibi mtu sijui ilikuwa anaenda kufagia au kumtafuta, ndio kwenda kumkuta amelala, akimtikisa na anaenda wote, ndio kukimbia kwenda kuita familia yake zingine.
Nikaingia bandani mule, kicheki, nimemkuta mtoto yule amelala chini pembe ya ukuta, afu shingoni ana kamba. Mimi nikamwangalia, nikicheki kwenye mapigo ya moyo hamna kinachofanya kazi. Humu moto ulimi wote umetoka nje. Mimi pale pale kutokana mimi mwanaume nikatambua mtoto hayuko vizuri, shefariki. Mimi nikampa mrejesho mama mdogo.
Aidha, majirani pamoja na wajomba wake wakizungumzia tukio hilo wamesema kuwa marehemu Said alikuwa na tabia ya utukutu na mara nyingi alikuwa akigombana na bibi yake anapomwambia swala la kwenda shule, na kwamba miaka ya nyuma aliwahi kufanya jaribio la kutaka kujinyonga.
Kwa hiyo kawa mwenyewe bibi wa mlezi akawa anashangaa tu kwamba mtoto huyu yuko wapi. Kwa hiyo alichofanya asubuhi ikawa ndo anaandaa mazingira ya usafi nyumbani kwake, ndipo ndo akaingia chumba hiki hapa ambacho hawalali watu, ndo akamkuta amelala chini na kamba yake shingoni. Alichofanya akaenda kumuita mwanawe, mtoto wa dada yake Viseti. Kwa hiyo bana akamwambia nyumbani kule bana sielewi, sababu jana hajalala pale nyumbani Saidi. Lakini sasa leo asubuhi baada ya kumtafuta nimekuta chumbani amelala chini na kamba shingoni, sasa sielewi. Kwa hiyo ndo akatoka kule yule mtoto wa dada yake, fika hapa akakuta tayari ameshafariki. Na
Lakini kama unavyojua watoto wetu hivi tunawakanya kidogo, wanakwenda wanarudi, ila ni kweli historia zaidi, yule mtoto alikuwa mtundu zaidi, alikuwa mtundu. Na nikapata historia moja kwa pale pale nyumbani kwa bibi zake na wajirani kwamba kuna siku alienda kuangalia video. Alipoangalia video hivi watoto hawaielewi maana yake. Kaona mchezo mmoja ambao kuna starring alifanya mchezo kama ile. Alichukua kamba akatengeneza kitanzi akaweka akajivesha akawa ananing'inia hivi. Sasa wale wana act, kila mtoto yeye alipotoka pale akaona kwamba na yeye aifanyie practice.
Mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya Lugula, Kariamel Wandi, amethibitisha kupokelewa kwa mwili wa mtoto huyo hospitalini hapo kwa ajili ya uchunguzi zaidi.